Bana, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava all the way from Mahuta Tandahimba Mtwara, hatuwezi kuacha kumzungumzia mtu mzima Harmonize ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri zaidi kitaifa, lakini pia na nje ya mipaka ya taifa la Tanzania bana. Lakini kitu ambacho kimeibua maswali mengi zaidi kuhusiana na mshikaji huyu Harmonize ni juu ya muonekano wake wa kusuka. Yes, amesuka staili fulani hivi kama Nasibu Abdul Diamond, lakini pia kwa alivyosuka pia amesuka kama Asake. Watu wengi zaidi wakawa wanajiuliza maswali, why jamaa ameamua kufanya hivi, ni kiki au ni nini? Lakini muonekano huu umefananishwa na muonekano wa Diamond, lakini kwa jinsi ambavyo Harmonize amesuka ukijumlisha pia na bleach ambalo yeye ameliweka bana, linaonyesha pia tofauti mkubwa zaidi juu ya muonekano wake, lakini pia na muonekano wa Diamond, lakini pia na muonekano wa Asake. Watu wengi zaidi wamekuwa wakimfananisha Harmonize na Diamond katika kila kitu. Utakumbuka kuna vitu vingi zaidi Harmonize anavichukua kwa Diamond, yani anaviiga kutoka kwa Diamond. Diamond akivifanya tu na mshikaji anaviiga. Sasa mashabiki walio wengi wamezungumzia pia Harmonize juu ya muonekano wake ambavyo alivyokuwa anasuka kama unavyomuona hapo. Lakini wengi wakawa wanazungumzia pia juu ya mshikaji, labda kwa nini ameamua kufanya hivyo, pengine labda ni baada ya kuonyesha studio yake mpya ambayo ni ya kurekodi. Kumbuka kwa muda mrefu zaidi Harmonize hajawahi kuonyesha studio yake, lakini kwa siku hii ameweza kuonyesha bana studio yake, muonekano wa studio yake, jinsi studio yake ilivyo na nini. So watu wengi wamempongeza kwa hilo, lakini licha na hivyo walikuwa wanazungumzia zaidi muonekano wake, jinsi jamaa alivyovaa, jinsi jamaa alivyoweka nywele zake, na ikapelekea pia mpaka Kajala naye mwenyewe alivyoenda kwenye Insta Live akawa anaulizwa swali la Harmonize juu ya kusuka. Yeye mwenyewe alikiri akasema hajawahi kuona na hatakiwi pia kusuka, si ndio? So watu wengi wakawa wanazungumzia why mshikaji ameamua kusuka. Kwa nini ameamua kusuka? Na kama amesuka, Harmonize tunajua alikuwa amenyoa style fulani hivi, na hizo nywele ambazo wameziweka wengi wamezifananisha kama wigi, ameweka wigi hivi ili kuweza kuziweka nywele zake hivyo. So nimeamua nikusogezee hii hapa mtazamaji wa BM Mbasha TV. Kama ulikuwa bado hujapata hizi taarifa basi uzipate hapa, lakini hapa pia tumekufafanulia pia kwa kina juu ya hicho ambacho kinaendelea. So sasa hivi Harmonize anamiliki studio yake kubwa tu na ya kisasa, lakini pia tumeshuhudia na tumeona pia juu ya muonekano wake kwa sasa hivi ambao umekuwa na competition na maswali mengi zaidi kwa watu, why ameamua kufanya hivi, lakini pia kama amefanya hivi pia unafikiria kama amefanya hivi unafikiria labda anapita njia za Diamond, ameona kabisa Diamond anafanya hivi na yeye afanya hivyo, au imekuwaje? Lakini pia maoni yako juu ya muonekano wa mshikaji ni upi? Tutausoma hapo chini. Lakini kubwa zaidi bana, usisahau pia kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kupata taarifa na habari zetu kutokea ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Binafsi mimi natumia BM Mbasha, unaweza ukanicheki hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha bana. Ukinifollow kwenye Instagram yangu pia na mimi nitakufollow back. Usisahau pia kutembelea kwenye page yetu ya BM Mbasha TV pale Facebook.